Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mimi binafsi nawashukuru kwa maendeleo ambayo yamepatikana na pia kwa kuichagua ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kuja kushuhudia yale ambayo yamefanywa kwa mwaka mzima. Na hapa baadhi hatukuyashuhudia, mimi sikuyashuhudia, lakini nyinyi mlioanza tokea mwanzo shuhudia. Tumeona vitendo mbalimbali, watoto wamesoma hadithi, watoto wamefanya vitendo vya nashid, watoto wamefanya ibada mbalimbali kuonyesha vile zinavyofanywa, na watoto wadogo wameweza kusoma dua mbalimbali ambazo zina ulazima kwa Muislamu kuweza kuzikariri anapoamka, anapoingia chooni, anapotaka kulala. Yote haya vijana wetu wametuonyesha na wameyafahamu vizuri kutoka kwa walimu wao. Kwa hivyo hatuna budi tuwapongeze walimu kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba pale ambapo tutashukuru basi Mwenyezi Mungu hutuongezea zaidi na zaidi. Tukiwashukuru walimu watajua kwamba juhudi zetu zimethaminiwa na wazee, kwa hivyo wataweza kuongeza juhudi na kwa taufiki ya Allah maendeleo zaidi yatapatikana.
Mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyapata ni kuweza kuwawezesha mpaka sasa hivi mahafidh wa kuweza kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka sasa tunao 30, japo hawajahitimu moja kwa moja, lakini tutarajia kwa kipindi cha karibu kuweza kuhitimu ile Qur'an katika vifua vyao. Lakini vile vile mafanikio ya pili, tumeweza kumwezesha mwanafunzi akawa anaweza kuelewa, anafahamu Kiarabu anapozungumzishwa, na vile vile anaweza kuongea na mwingine ile lugha ya Kiarabu. Lakini vile vile mafanikio ya tatu ambayo tumeweza kufanikiwa ni watoto wameweza kujitambua, kwa sababu makosa makubwa yanayotokea ndani ya hii dunia, makosa ya udhalilishaji na makosa mengineyo, ni kutokana na mtoto kutopata elimu ambayo ya kumtambua Mola wake. Kwa sababu mtoto pale ambapo anakuwa mwenye kumjua Mola wake, basi anakuwa ni mwenye kujikataza kwa yale ambayo Allah ameyakataza, na vile vile anaendea yale ambayo ni mazuri. Kwa hiyo mfumo mzuri sana kuweza kumdhibiti mtoto na kuilinda jamii ni pale ambapo anapata elimu ya kumjua Mola wake. Hapo akishamjua Mola wake, basi anakuwa ni mwenye kuheshimu kwa kila ambalo Mola wake amekwisha litaka. Lakini vile vile la tatu, tumeweza kufanikiwa kuweza kuwatengeneza walinganizi au walimu wa dini ya Kiislamu. Lakini changamoto ambazo tunazipata katika upande wa hili inaambatana katika pengele vifuatavyo. Changamoto ya kwanza kabisa kwamba baadhi ya watu wanakuwa hawajahamasika kuwafundisha dini watoto dini, kwa sababu dini ndio mfumo kamili ambao Allah kaumba kwa ajili yao. Kwani Allah tabaraka taala kaumba kwa ajili ya kuweza kumwabudu Allah, na kama mtu hawezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kwanza aweze kujua lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala alimwagiza. Lakini vile vile jengine la faida ambalo tumeweza kufanikiwa kwa uwezo wa Allah tabaraka taala, ambao ni changamoto nasema. Changamoto nyingine ya pili ni kwamba baadhi ya wale ambao wameelekea katika kuwaleta watoto wanashindwa kutimiza vitendea kazi kama vile vitabu na kadhalika. Hizi ni baadhi ya changamoto ambazo zinatokea kwa baadhi ya mifumo ambayo imewekwa katika mfumo kama huu, hivyo inashindikana kuendeleza yale malengo yanayotakikana na yanayotarajiwa.
Nimeweza kujitahidi na walimu wangu wameweza kuyapambanua mpaka tumefikia hapa. Kiukweli Raudha tuna maisha mazuri, hata kama tupo boarding, hali ya boarding kama mnavyojua kusoma, lakini kwa kusoma tunasoma kwa bidii. Kuna chuoni tunasoma lugha za Kiarabu, Kiswahili, Kiingereza.
Kwanza taaluma niliyoipata nitajaribu kuwapa na wengine. Pili, nitatumia taaluma hiyo niliyopata leo kutafuta zaidi elimu kupitia cheti hicho nilichopewa siku ya leo. Changamoto zilikuwa zimo za aina mbalimbali, lakini tuliweza kukabiliana nazo. Kama ipo changamoto kama ya kutofautiana vipindi, kama kipo kuna, kwa sababu hii ni skuli na madrasa, kuna vipindi sometimes vinaingiliana kutokana na baadhi ya walimu kusomesha skuli tofauti tofauti. Kuna kipindi anataka kuingia mwalimu wa madrasa, kuna kipindi anataka kuingia mwalimu wa chuoni. Kwa hiyo tunakuwa katika vipindi pia tunapata changamoto mbalimbali. Pia tunapata changamoto nyingine Kutokana na muda na masomo yalivyokuwa mingi, hiyo pia ni changamoto kwa wanafunzi wa form 4, na kutokana pia tunataka kuhitimu pia katika kidato cha 4 hicho tunataka kutoboa, kwa hiyo tunakuwa changamoto pia inatukabili ya muda kuwa mdogo na masomo mingi.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.